Okay, bwana, kwa mpira wa Afrika hili litakuwa sio jambo geni, na tumeshuhudia katika michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia shirikisho, mambo haya yamekuwa yakifanyika sana, lakini pia CAF wamekuwa wakipiga sana vita, lakini pia mashirika ama taasisi za mpira duniani zimekuwa zikipingana na mambo haya ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, hususan zinapofika hatua za robo fainali, nusu fainali hadi fainali. Bwana, ikumbukwe draw ya michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho imekwisha kufanyika. Simba Sports Club wao wakiwa na kibarua kizito cha kuikabili timu ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini pia Yanga wao wakiwa na kibarua cha kuikabili Rivers United ya nchini Nigeria. Bwana, kuelekea katika mechi hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, ambapo Simba Sports Club wao wana matumaini kwamba wanapita katika kizingiti hiki. Bwana, figisu zimekwisha kuanza kama ilivyo kawaida ya michuano hii ambapo Simba Sports Club tayari wamekwisha kuanza kufanyiwa figisu, huku Wydad wakiwa na malalamiko ya kwamba mchezaji Jean Othos Baleke kuna baadhi ya vigezo ambavyo hajavitimiza ama kuna terms mbalimbali ambazo ni muhimu katika michuano hii hajaikidhi ama hajaitimiza kwa wakati, huku wengine wakiwa na hatihati ya kufanyiwa vitu kama hivi ambavyo vinaendelea. Ikumbuke kwamba timu nyingi zimekuwa zikitumia ile hujuma ama figisu ya ugonjwa wa COVID-19 ama corona, wakitumia katika michuano hii kuhakikisha wanavinyong'onyeza vikosi vya wapinzani wao. Kwa hiyo Simba Sports Club ni swala sasa hivi la kujiangalia na kujitathmini na kuhakikisha wanapingana na figisu hizi mapema ili kuhakikisha wanapata nafasi nzuri katika michuano hii na wanafanya vizuri katika michuano hii. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section, uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende kukushukuru ambaye usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kukwambia asante sana. I'm out.